Okay. Ndugu watazamaji wa Alobo Vibes TV, niona nikiwaletea mtu maarufu sana, lakini yeye mwenyewe atatambulisha kwa majina yake. Unaitwa nani brother?
Kwa majina naitwa Peter Winters, kiongozi wa EPA, mwanamemba wa EPA.
Wewe ni kiongozi na mwanamemba.
Ndiyo.
So hivi ni miaka ngapi EPA ingaliki nafaa kazi?
Sasa hivi ni takriban mwaka mmoja na miezi kadhaa hivi kwa mbele, inaelekea kama miezi 6 7 hivi.
Miezi 6 7.
Ndiyo.
So kufuatana na hiyo, nani kakupatia idea ya kuanzisha kitu kama hicho? Na
Actually tulianzaga ni kama mitani tu, kama mitani, kama joke, tukaanza kama kundi, ikaja kawa kundi kubwa na kuanza kutoa misaada. Ni kitu ambacho kilikuwa ni ndoto ambayo nilikuwa nayo, ijapokuwa nilikuwa sina kidogo, sina kubwa zaidi sana, lakini kidogo yangu nilikuwa nacho, nilikuwa inaridhisha kwa baadhi ya watu ambao hawana.
So hapo ni vizuri sana kusikia hivyo. Maana ya EPA ni nini kwanza?
Maana ya EPA ni ufupi, ni EPA ni virufi tatu, na kwa urefu zaidi sana ni eneza popote amani, yani eneza misaada popote pale ipasavyo na ifike salama kwa umakini sana, kwa maana ukituma vitu vyako kwa watu ambao sio wakamilifu itakuwa ni vibaya sana, kwa maana utafaidika kitu.
Nafurahi sana. So ya kufuatana na hivyo, nafurahi sana kusikia hivyo, lakini baada ya uaminifu ulipataje nyumbani?
Uaminifu nyumbani kwetu ni kitu ambacho familia kwanza imefurahi nacho, kwa sababu ni kitu ambacho nimefanya, ni kitu ambacho kinafurahisha jamii na baadhi ya watu ambao wanifahamu, wananijua, watu wengi wanifahamu kupitia mambo tunayofanya EPA, kwa maana ni kazi kubwa ambayo tumefanya, kazi ya Mungu kwanza.
Ndio.
Familia imepokea sawa na furaha pia, na kanisa pia hivyo hivyo kama kawaida.
Alafu nafurahi sana kusikia hivyo. Sasa kwa muda huu lengo lako kubwa sana lengo gani?
Lengo kubwa langu kama kiongozi wa EPA au msimamizi wa EPA ni kufikisha EPA sehemu ambapo ingine level, tuwe zaidi sana, tuwe wengi na tuwe na kipato kikubwa, tuendeleze na nili tamasha yetu ya kutoa misaada zingine tu nchi mbali tofauti, kama ukiendelea Mozambiki, Kongo, Burundi, Kenya na Uganda na Malawi pia, nchi ambazo ziko upande wetu. Ndio lengo langu kubwa, na kujenga sehemu ambapo itakuwa ni sehemu kubwa ambapo itasaidia baadhi ya watu, watu mayatima, kujenga sehemu mambo kama haya.
Nafurahi sana kusikia hivyo, lakini kuna tetesi kubwa sana tokea hapa mtandaoni kusema EPA labda iko na inagombania au ina enea sehemu moja tu, haini sehemu yote mkambi, na ndio maana zingine ma groups zikaanza kucreatiwa kufuatana na ukubwa wa kambi. Kama vile wewe msimamizi, kwa hiyo jambo ulisikia, kwa hiyo jambo ulijisikiaje kusikia vile?
Hili jambo ni ambalo limekuja tu ghafla, lakini kusema kweli tumegamia Tanzania sasa hivi, lakini tunatanza move kwenda zingine nchi mbalimbali, kwa sababu pale Tanzania ni nchi ambayo sasa hivi kunaingia wakimbizi zaidi sana. Ukiangalia, ukizingatia sasa hivi Kongomani kutoka Tanzania, nani Burundi, ami Kongo wanaingia Tanzania ni wengi, na hatuwezi anza ingia zingine nchi like kama Tanzania, ili Burundi, Kongo, wapi, mambo kama hayo. Kutokana gani watu wanaingia kutoka Kongo wanaingia pale pale Tanzania.
Ya, nasemea maana Tanzania, swali yangu ni hivi, acha nikueleweshe vizuri. Watu wanasema EPA inaenda tu ku jamii moja, haiendi kwa watu wote pale mkambi, na ndio maana zingine group zinaanza kucreatiwa ili zifanye kitu kimoja kama wewe.
Oh, poa, nimekuelewa.
So kwa hiyo kauli kama vile kwako vile kama vile mkubwa president, unajisikiaje kusikia vile?
Kwanza ni jambo la muhimu sana kwa maana tunafanya kazi moja ambayo iko na vitu kazi moja kweli, lakini vitu tunatoa ni vitu viko tofauti sana. Kwa upande sisi tunataka kuongelea kwa sababu tunatoa misaada sehemu moja. Ndio, tuko pale kwa sababu ndo nyumbani kwanza, cha kwanza, na cha pili tunaelekea zingine nchi mbalimbali, na wao wengine wanajiunga makundi mbalimbali, wanafanya kazi ambayo ipasavyo, ambayo Mungu anataka pia. So, Mungu awabariki na waendelee kuwa na hiyo kazi ambayo anakuwa nayo.
Ya, nafurahi sana kusikia hivyo, lakini niambie changamoto gani unashakapitia, kubebesha kama jamii kama hii? Na najua sio mara kwanza yako kuwa na kundi, sio hivyo?
Ndio.
So changamoto gani kwa hii kundi ni unabebesha EPA hapa? Changamoto unapitia?
Changamoto napitiaga hemo ni changamoto nyingi ambazo kiambatana na mambo ya michango, kuongeza zingine zaidi ya pesa, hiyo ni changamoto ya kwa viongozi kusimamia. Challenge nyingine kwa pitia kwa hiyo mambo ya EPA au kutoa misaada ni changamoto ya watu kuwa na hudhuria kwenye kundi na kuhamasisha kundi zaidi sana, kuleta watu baadhi wengine wapya katika kundi la EPA.
So kama vile wewe unashaka fikiria labda imwa siku kutia sherehe kubwa sana ili ya labda makundi kama sisi ma TV Alobo Vibes tunaweza kusponsor, unashawahi kufikiria hivyo?
Kusema kweli ndio. Tunayo na nili tuko na event yetu inakuja ni Julai tarehe 20 na ngapi hapa itakuwepo Indiana, na tunaalika baadhi ya ma TV, baadhi ya makundi ambayo inabidi ushiriki pale, tusherehekee kwa pamoja.
Kwa siku hiyo ambayo itakuwa na nili Julai wa mwezi, yani Julai tarehe kama tarehe 25, 25, 21 pale.
So hiyo sherehe itakuwa hapa nyumbani au itakuwa nyumbani Afrika?
Itakuwa ni nyumbani hapa Marekani.
Je, Afrika?
Afrika itakuwepo pia, lakini tunaanzia kwanza hapa tunaelekea kule. Kwa maana pashafanya event kubwa pale Tanzania ambayo ni ya kufungulisha kundi ambayo gharimu hela nyingi, na sasa hivi watu hawatufanya hapa kwa hapo Marekani pia.
Oh, fresh sana kusikia hivyo. Na sekta gani zenye unakuwa unachagua mtu kuingia mkundi? Labda kuna sa vile mfano nikisema labda inaweza miaka kadhaa au labda kumweza awe natua hivi. Kwa upande wako kama vile msimamizi unakuwa unaangalia sekta gani? Kama mimi kwa mfano napenda niungane na wewe tufanye kazi, utaniangalia kiaje kwanza?
Cha kwanza tuangalie mtu, tunaangalia hata miaka pia inaongea kwanza.
Miaka.
Miaka ya mtu inaongelea kwa sababu kinja kumweka mtu wa miaka 14 michango atakuwa anatoa itakuwa ni jibu ni no. Sio sana kivile kwa upande wangu. Lakini tunaangalia mtu ambaye iko serious, mwenyewe anajua nini maana ya kundi, nini maana ya kundi, inafaa kazi gani na kuwa anashirikiana kwa kutoa michango. Na michango tunatoaga ni kwa mwezi kama kawaida, ni kupenda kwa sasa. Lakini normal tunatoaga kwamba anafanya kazi ni dola 20 na ambayo tunafanya kazi ni dola 15. Kwa kubwa kwa nani wote ule pale.
Wote wale. Sasa kwa upande huu kama nipatie namba tu chache, mna wana member wangapi na pia ku sehemu ya sekta wa leader mna wa leader wangapi? Sasa vile viongozi.
Viongozi tuko viongozi wengi. Kwa hapa Marekani tuko viongozi wanne, wanaume watatu, mwanamke mmoja. Tanzania pia kuna viongozi wengine wanne.
Na wanawake au wanaume?
Huko mwanamke mmoja na wanaume watatu.
Kwa nini sehemu zote ni mwanamke mmoja tu?
Kutokana na wanawake ambao tunahitaji wanawake ambao wako shupavu na kuwa wanatoa misaada na kuzingatia nini maana ya kundi. Jua angalia mwanamke mmoja kwanza ni tunaangalia, tunampima. Alafu tunaongeza mwingine hivyo na hivyo na hivyo.
Oh, fresh sana kusikia hivyo. Na vile vile niliona pale mli create YouTube. Sijui kama niliona vibaya au niliona vizuri. So tuambie mambo machache kuhusiana na hiyo.
Kusema kweli ile ni TV tumecreate ni account yetu ya EPA na tuko na TV yetu sasa hivi inafanya kazi. Tanzania imeshaanza kazi, ni ya EPA TV na bado mpya na iko pale kwa sababu ya kufanya kazi kama kisi zingine TV inafanya kama kina Alobo TV, King Villa TV, kama Kilimanjaro, mambo kama hayo. Itakuwa pale inafanya kazi na kwa Biblia mambo yetu kama hizo wengine wanaofanya.
So base kwa TV yako utabase ku vitu vyako tu au na utaenda jumla kuma entertainment au kwa mambo ya mipira kwa kama vile president?
Kusema kweli EPA TV itakuwa ni iko pale kwa watu wote. So eti mambo ya EPA tu hapa itakuwa ni mambo mengine kama kutuingia kipato pia. So eti itakuwa pale ni EPA TV eti ni sisi wa member EPA kufanya mambo yetu kuenda kurekodi mambo kama hapana. Itakuwa pale kwa sababu ya watu wote, entertainment, yani watu wote kusema kweli.
So gisi unaingia mwa sekta, unaonaje hiyo sekta?
Hii sekta ambayo ni kwemu ya EPA TV entertainment itakuwa ni iko sawa kwa sababu itakuwa inatuingizia kipato ambacho kitakuwa kizuri na kitakuwa saidia wengine misaada mbeleni.
Sekta ya kuingia mu entertainment.
Yeah.
Fresh sana kusikia hivyo. Tuambie labda mambo machache ili watazamaji wa Alobo Vibes pia na wanamemba wako wazidi kusikia hapo.
Kusema kweli kama nilivyosema jina langu ni Peter Rintos, kiongozi wa EPA. Bila shaka niko na Alobo TV. Usikose kwenda kusubscribe na nilia channel ya brother Alobo TV na EPA TV pia unaweza ni wewe mtu. Tunapatikana Instagram ni Eneza Pota Amani EPA, na kusema kweli unataka kuungana nasi katika kundi la EPA ni wewe mtu. Jisikie huru kwa test uko online 24 hours na namba zetu zipo pale ni 331 385 9908. Asante sana na wapenda sana Alobo TV na Mungu awabariki sana.
Yeye alisema yote. See you.